Nakumbuka wakati nimemaliza chuo, nilipanga sehemu moja hivi, ndo maisha yangu ya kwanza kujitegemea. Kuna sehemu inaitwa Mbezi Mji Mpya. Yes. Bas, nilipanga pale kwa ajili ya kuendeleza harakati zangu za mtaani sasa baada ya kutoka chuo. Wakati niko pale, kuna mpangaji mmoja alikuwa anaitwa Mwanaidi. Mwanaidi, yeye alikuwa anatokea Tanga, yani alikuwa Mtanga, yani ile Tanga OG, yani ukisikia ile mtu wa Tanga Tanga kweli yani, basi ndo alikuwa Mwanaidi. Basi wakati tuko pale, mimi nilifika niliwakuta na tulikuwa wapangaji jumla kama watano, maana wanne wenyewe na mimi mpangaji wa tano. Sasa issue sehemu nilikuwa nakaa, issue ilikuwa ni swala la umeme. Alafu mimi nimeshamaliza chuo, niko kwenye process za kumalizia research. Kwa hiyo asubuhi natoka naenda kazini, alafu nikirudi usiku inabidi nianze kuandika research sijui nini. Kwa hiyo umeme kwangu ilikuwa lazima. Halafu pale kuna changamoto ya umeme. Kwa hiyo mimi mchana nakuwa sipo, lakini nikirudi usiku lazima nihakikishe napata umeme. Sasa wakati najaribu kufuatilia historia yao ya umeme nikagundua kwamba sio watoaji umeme. Kwa nilichokifanya mwanzoni nikawa nasema tutoe umeme, wananiitikia, lakini nikitoa mimi wenyewe hawana habari. Baadaye nikaona okay, ngoja hapa kazi ndogo. Tu nakifanya nafanyaje? Narudi usiku. Nikirudi usiku nakuta giza. Kunachokifanya kila usiku ninaporudi lazima mimi niwe na akiba niweke umeme ili niutumie usiku nilale. Asubuhi nikiamka naondoka tena. Sasa kaanza kusikia maneno maneno, kumbe Mwanaidi huyo Mtanga huyo anakaa na wenzie, anawaambia kabisa kwamba huyu jamaa hawezi kulala bila umeme, kwa akirudi lazima awe na umeme kwa ajili ya hizo kazi zake anazozifanya. Kwa hiyo sasa sisi haina haja tuvumilie tu mchana, alafu usiku ataweka tu umeme. Basi mimi maneno yakanifikia bwana, niliumia sana, lakini nikasema ndo maisha inabidi yaendelee. Mimi nikikutana nao tu nawasalimia, ni aje ni aje wapangaji wenzangu. Baada hapo sina story. Ni aje ni aje sina story. Sasa kumbe Mwanaidi ikainamuuma ile kwamba huyu jamaa, kwa sababu mimi nilijaribu kwa kuonyesha zile jitihada kwamba tunaweza kuwa tunachanga vizuri umeme, lakini walikuwa hawataki. Kwa hiyo mimi nikaamua kufanya maamuzi yangu. Kwa kile nikirudi usiku, sababu mara nyingi mimi nilikuwa nyumbani na kuwa sipo hata weekend. Lakini nikirudi usiku najua kabisa nikikuta giza lazima niweke umeme, nifanye shughuli zangu, asubuhi nisepe. Kwa hiyo Mwanaidi kinamkata kile kitu. Sasa kilichokuwa kinatokea mtaa wa pili kwa kuna kama kigrocery fulani hivi, na Mwanaidi alikuwa mtu wa maji. Kwa sasa alichokifanya, akienda pale, akienda kunywa pale, zikishampanda, akishalewa anaanza kurap, anaanza kumwagika maneno. Neno lake kubwa akawa anashauti sasa, tuna Mnyakyusa tunakaa naye pale, yani yule Mnyakyusa anajisikia kichizi, yani anaringa sana, yani yeye ndo mweka umeme kila siku, mwezi mzima anaweka yeye, yeye akishakusalimia tu basi ana kitu kingine. Yule Mnyakyusa anaringa sana. Basi akawa anaongea. Bahati nzuri ni kwamba akiwa anakunywa anakunywa na washikaji zangu wa kitaani ambao tunafahamiana sasa. Kwa hiyo wale wakawa wanakuja wananiambia, da, yule mpangaji mwenzio anakusnitch kweli. Yaani akishalewa tu, akishapiga vitu anaanza kusema, oh, kuna Mnyakyusa anajisikia kichizi. Ah, mimi nikajisikia vibaya, lakini nikasema siwezi kwenda kumuuliza kwa sababu inawezekana ni akili za pombe. Mtu akikwambia sikumbuki, tayari kwanza utakuwa umeshagombanisha wale wanaokuambia wewe mwenyewe, alafu sisi watoto wa kiume. Nikaona okay, yaache. Basi akishaenda tu kulewa, akishapiga vitu vyake, anaanza kusema, Mnyakyusa anaringa, yani kuna Mnyakyusa tunakaa naye pale, ai, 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 ai. Anajisikia kichizi yani. Basi mimi ilikuwa ikinifikia, da, nilikuwa nacheka lakini naumia, lakini naonyesha kwa sherehe zangu kwamba kitu cha kawaida tu, kwa sababu wanakuja kuniambia kimasiara, yani wanacheka, yule bidada anakusnitch kwa sababu Mnyakyusa anajisikia sana. Kwa hiyo sasa Na mimi nikaenda nao humo humo, na mimi nacheka, naona kama ni kitu ambacho cha kufurahisha, lakini moyoni kinanikata kichizi. Basi lakini mimi sikuwa najali, nikikutana naye namsalimia na mambo yanaendelea. Basi maisha hayo yakaendelea kwa muda kama mwaka hivi, tukanaishi maisha hayo. Sasa baadaye nikaanza nikirudi toka job nakuta kuna umeme. Alafu yule bidada akaanza kunisogelea, ananisalimia, ananiuliza ilikuwa ile mambo fresh fresh, kila mtu anasema. Lakini baadaye Mwanaidi nikaanza kuona mambo vipi za kazi, kunaendeleaje? Yaani akawa anaongeza neno. Akanisogelea, tukawa washikaji. Kwa washikaji kupiga piga story, tukagundua kwamba tuna vitu vingi sana sisi tuna share. Yaani mimi ni mpenzi sana wa movies, series. Kumbe ndio ugonjwa wake. Kwa kuna muda nasikia na naangalia movie zangu, lakini anashindwa hata kuniambia kwa sababu ya vile vitu ambavyo huwa ananisnitch kuhusiana na swala la umeme. Sasa baadaye akawa anapambana kwamba mimi nikirudi nikute umeme. Alafu asubuhi ninapotoka, kwa sababu yeye anakuwa anafanya usafi pale, tupige story mbili tatu, kwa sababu mimi niko nanuna sana asubuhi nikiamka, yani naondoka. Alafu umeme nimenunua mimi kila siku, kwa hiyo ikananikata. Nikiondoka mimi ni salamu, nimesema. Kwa hiyo sasa Mwanaidi akawa na fight kwamba nikute umeme ili tuongee. Basi tukaanza kuongea. Tukajua tunakuwa washikaji, yani ile washikaji, yani sasa tunaanza kushare movies, tunaangalia movie pamoja. Swala la umeme yeye ndo anahangaikia, yani kwamba umeme uwepo, kwa sababu mwanzo ndo alikuwa anawashawishi wenzie kwamba tusitoe umeme, huyu Mnyakyusa akirudi hawezi kulala giza, lazima ataweka. Sasa hivi akawa anapambana, yani anapambana ili umeme uwepo, mimi nikute umeme. Basi tukaanza kuwa washikaji sana. Nikichelewa kazini ananipigia simu, oya vipi, mimi nina movie mpya leo, uko wapi? Sio, naambia nakuja. Maisha yakawa hivyo. Tukakaa kama miezi miwili hivi. Siku akasema bana, mimi nataka niende home, niende Tanga. Haya, akaniambia kesho naweza nikaondoka. Nikamwambia basi sawa. Poa, ukienda basi ukirudi zawadi nini, tukataniana pale. Kesho nilivyoondoka nikarudi nikamkuta, akaniambia kuna vitu havijakaa sawa, lakini naweza nikaahirisha pia nisiende. Kwa hiyo nitakwambia. Siku ya kwanza anakuja naangalia movie, ya pili, ya tatu, ya nne amekuja na alitoka akarudi kwenye flash, akarudi na movie nyingi nyingi series. Akaniambia hizi sasa kaa nazo ili nikirudi tuanze kuziangalia, usiangalie, usizianze peke yako. Nenda kirudi tunaanza kuziangalia. Nikamwambia haya basi fresh. Akaniambia mimi kesho naondoka. Nimesha confirm. Nikamwambia poa, safari njema hiyo na hivi, basi issues zikaishia hapo. Kesho akanyanyuka kweli akaondoka. Sasa aliniambia nakaa muda mfupi, wiki ikaisha, mimi niko busy na mambo yangu, sina time. Yaani hata hatukuwahi kuwasiliana zaidi ya siku alivyofika nipigie simu. Nimefika baba, akaniambia poa, pole kwa safari, poa poa, tumekuwa washikaji hivyo. Basi baada hapo hatukuwasiliana wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki kama ya tatu hivi. Mimi narudi zangu kazini. Nafika nyumbani nakuta wapangaji wamekaa nje, yani kama wananong'ona nong'ona. Vipi? Kasogea. Nini? Anasema bwana, Mwanaidi kafariki. Mwanaidi aliondoka juzi eh. Kiaje? Akaniambia bwana Mwanaidi alivyoenda Tanga aliumwa ghafla, alivyoumwa basi mwisho wa siku akawa kaondoka na wamezika jana. Kwa hiyo kuna ndugu yake wa Dar alikuja hapa kwa ajili ya kuangalia jinsi ambavyo anaweza akavitoa hivi vitu akavipeleka Tanga vitu vyake. Kweli eh? Sikuamini kwa muda huo, nikachukua simu kuipiga ile simu haipatikani. Niliwaza sana. Nikakaa ndani nikawaza ile deep kabisa, niliwaza sana kwamba hivi inakuwaje mtu nimekaa naye mwaka hatuko sawa. Yaani ile salamu kila mtu anakula zake. Alafu akawa ananiongelea Mnyakyusa, anajisikia. Alafu ghafla ndani ya miezi miwili tunakuwa tumeiva ile kushibana, washikaji, tuna share happiness pale, tunafurahi kila kitu. Alafu mtu anaondoka. Najisikia vibaya sana na niliwaza sana kwamba kwenye maisha kumbe haina haja, yani haina haja ya kuishi na mtu kwa Kwa kutokuwa naye poa, haujui lini, saa ngapi anaweza akawa hayupo tena na wewe. Najiuliza huo mwaka mzima ambao hatukuishi vizuri, what if tungekuwa tunaishi vizuri, tuna have fun kama jinsi ambavyo tume have fun kwa ile miezi miwili. Kwa sababu tumekaa mwaka mzima bila kuwa sawa, tunasalimiana tu, lakini miezi miwili tumeshare vitu vingi, tumepiga stories, tumefurahi, alafu mtu ndo anaondoka. Ilinifundisha kitu kikubwa sana kwamba kwenye hii dunia mimi huwa siruhusu niwe na mtu vibaya. Yaani dunia kumbe ni mkusanyiko tu wa hizi shughuli zetu, alafu mwisho wa siku tunaondoka. Sasa kama hizi shughuli zetu utaruhusu mtu usiwe naye sawa kwa ajili ya shughuli zetu, unajikaraisha tu bure, alafu mwisho wa siku kesho unaondoka wewe, unaondoka yeye, inakuwa haina maana. Kwa hiyo maana halisi ni bora upambane, have fun, muwe sawa, mfurahi mpaka hatua ya mwisho. Hata ikitokea mmeondoka, lakini mmeishi vizuri. Sasa Mwanaidi nimeishi naye vizuri miezi miwili tu, yaani miezi miwili tume have fun sana, lakini mwaka na yani mwaka plus huko hatukuwa sawa. Tukakuja kuwa sawa miezi miwili ya mwisho, ambapo tukakuja kujua tunashare vitu vingi. Kwa hiyo tulikuwa wapi? Tulipoteza muda vipi? Yani mpaka hatukuwa sawa kwa sababu hatukuongea. Yani mimi kipindi nasikia zile story zake sikumuuliza, na yeye hakunisogelea kwa sababu hakujua mimi nikoje. Tunakuja kugundua kwamba kumbe sisi watu ambao tunaendana vitu vingi, yani hobbies tunaendana, inabidi tuwe marafiki, tufanye, tupige story, tufanyeje. Tumeshachelewa, tumekaa miezi miwili ile ya kushibana, alafu mtu kaondoka. Yani nilipata funzo kubwa sana, na usiku ule niliota mandoto ya ajabu sana. Kwa sababu sema what if je, angeondoka kipindi bado tuko kwenye situation ile ile, ingekuwa na maana gani? Yani kwa duniani, yani haina haja ya sisi kuishi yani kwa vinyongo, kwa sababu ya haya mambo ya dunia haya ni upuuzi sana. Mwisho wa siku mnaondoka, afu vile vitu vinakuwa havina maana, havikuongezei kitu chochote, havina maana yoyote kwamba labda vimeongeza kitu kwenye safari yako ya mwisho ya kwenda huko. Mmepoteza tu muda wa kutokuwa sawa, mmepoteza muda wa kutokufurahi, afu mwisho wa siku mnaondoka, mlijikaraisha. Miezi miwili nimeishi na Mwanaidi vizuri sana, na ndo miezi ambayo akaondoka. Lakini mwaka mzima ambao alikuwepo hatukuwa sawa. Iliniumiza sana ile issue sana. Niliwaza vitu vingi sana. Alafu watu wakanajua kwamba yani sasa ndo tumeshakuwa washikaji sana, yani kila kitu mimi na Mwanaidi, hey, vipi vipi pale. Kwa hiyo kila mtu akaniangalia mimi kwamba da, mmeishi muda mrefu bila kuwa sawa, lakini mmekuwa sawa zaidi ndo basi. Na zile movies waniambia nitarudi tutaangalia, ninazo. Basi naziangaliaga naona da, ni maisha bwana. Sasa hizi movies kumbe tungeziangalia huko nyuma zamani kabisa. Lakini ndo hatujui, yani tunahisi binadamu kwamba labda sisi tunaishi milele. Tunakuwaruzana, tunakaa mpaka miaka, tunasalimiana tu, yani hakuna stories, hakuna, kila mtu anajua haya ni maisha yake. Kumbe dunia haitaki hivyo bwana. Pata nafasi ya mtu kuwa karibu yako, ishi naye vizuri kweli kweli. Yani hata kama imetokea mmekwaruzana, basi isipite siku, wiki hamjasuluhisha, suluhisheni hicho kitu kiishe, maisha yaendelee. Huwezi kujua, hauwezi kujua, yani huwezi kujua saa ngapi utaondoka au yeye au yeye ataondoka saa ngapi. Huwezi kujua. Hey,